Madai ya miujiza ya uponyaji wa magonjwa tofauti kama vile saratani na virusi vya ukimwi kwenye mkutano wa hadhara jijini Nakuru unasemekana kuanza rasmi Jumanne ukiongozwa na Baraza la Madaktari nchini KMPDC kwa ushirikiano na taasisi nyingine. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji mkuu wa baraza hilo David Kariuki, uchunguzi wao utabaini iwapo madaktari waliotumika kama mashahidi wa uponyaji huo walikiuka kanuni za utendaji kazi wao.
Huku utata ukiendelea kuzingira madai ya wagonjwa kadhaa wanaougua saratani, HIV pamoja na maradhi mengine kuponywa kimiujiza katika mkutano wa hadhara mjini Nakuru, Baraza la Madaktari nchini KMPDC inasema kwamba uchunguzi dhidi ya madai hayo utaanza rasmi tarehe 6 Januari mwaka huu. Mkurugenzi mtendaji mkuu wa baraza hilo David Kariuki ameeleza KTN kwamba uchunguzi wao utang'amua iwapo madaktari waliotumika kama mashahidi wa uponyaji huo walikiuka kanuni za udaktari nchini.
Urge all health practitioners to work within their scopes of practice and within the medical ethics and accepted code of conduct. And those are the issues that we shall be following up on.
Miongoni mwa masuala ambayo KMPDC kwa ushirikiano na taasisi nyingine itakuwa ikichunguza ni iwapo madaktari hao walizingatia ushahidi wa kisayansi kuthibitisha kupona kwa wagonjwa hao na vilevile iwapo walizingatia sheria ya kutofichua taarifa ya wagonjwa hao miongoni mwa kanuni zinazodhibiti taaluma ya udaktari.
Depending on what is found, then the various actions can be taken, including withdrawal of licenses for certain periods.
Hata hivyo, mhubiri David Owuor ambaye amejipata pabaya kufuatia madai hayo ya uponyaji anasema kwamba kanisa lake lipo tayari kutoa taarifa zozote zitakazohitajika kwenye uchunguzi huo na zile zinazoonyesha kwamba vipimo vya wagonjwa hao viliweza kufanyika kuthibitisha hali yao. Huku hayo yakijiri, wataalamu wa afya wametoa ilani kwa wagonjwa kutokatiza matibabu kwa msingi wa kupokea uponyaji wa kimiujiza. Daktari wa magonjwa ya akili Lukoye Atwoli vilevile amechangia swala hilo kwa kutoa wito kwa wagonjwa kuwa waangalifu ikija kwenye masuala ya dini na afya. Utata huo wa uponyaji unashuhudiwa wakati ambapo kumeibuka msukumo wa kudhibiti dini nchini. Hata hivyo, mapendekezo hayo yanasalia kupingwa na viongozi wa dini ambao wanasema kwamba hatua hiyo inaenda kinyume na uhuru wa ibada kama ilivyonakiliwa kwenye katiba. Gloria Milimu, KTN.